Wazee katika eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, waungana pamoja na kuunda kampuni iliyojaa wataalam katika nyanja mbalimbali kama vile maseremala, madaktari, walimu na taaluma zingine kwa minajili ya kujikimu maishani. Hii ni kutokana na hali ngumu ya maisha wanayokumba baada ya kustaafu kazini. Athman Lengo ni mwenyekiti mpya aliyechaguliwa na wazee hao ili kusimamia kampuni hiyo na amekuwa na haya ya kusema.
Wazee wametelekezwa kwa sababu wengi wetu, hata nikiwa mmoja wapo, tuna experience ama tuna ujuzi wa makazi tofauti tofauti. Kama mimi ni technician, kuna mechanics hapa, kuna doctors hapa, retired doctors wako hapa. Kwa hivyo tulianza hii kampuni kwa sababu tuna ujuzi wa kwamba kitengo chochote kikija, kama cha mambo ya health, wako watu wa health wamesomea health, wameretire wako hapa. Kama ni mambo ya nino ya ufugaji, wako hapa watu wa livestock wako, kama masonry wako, yani kila kitengo hawa wazee wana kazi tofauti tofauti kwenye kichwa chao. Uzee ni mwili, lakini akili ziko sawa.
Katika sherehe ya kumkabidhi mamlaka mwenyekiti mpya Athman Lengo, mbunge wa eneo la Jomvu Badi Twalib amewapongeza wazee kwa fursa waliochukua. Aidha, ameahidi kuwaunga mkono kwa kuwatafutia kandarasi katika nyanja mbalimbali, kuwaunganisha na mashirika ili kuhakikisha wanajiendeleza kimaisha.
Napongeza new leadership chairman Athmani Lengo, na vile vile nampongeza former chairman Hamisi kwa kazi ile ambayo mliweza kusukumana nayo kama mwamko wa wazee mpaka hapa. Ni wajibu wangu kuwatafutia kazi.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Jane Dama.
FIX TV, we can fix it.